Ndugu wananchi wa wilaya ya Kigamboni na Dar es Salaam kwa ujumla wake, mtakumbuka kwa dhati kwamba siku chache zilizopita Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa champion mkubwa sana wa kuhamasisha matumizi ya nishati safi.
Status ninaye.
Katika mkutano huu na jukwaa hili muhimu, nitoe maelekezo yafuatayo. Jambo la kwanza, nikiwa katika mkutano mmojawapo wa wadau wa mazingira hawa, nilisema jambo moja kwamba mimi kama mkuu wa mkoa huwa sioni mwafaka sana wa kuzuia mikaa inayoingia mjini na kuikamata.
Bado ajua huyu jamaa. Kwenye nini?
Na kwa kuwa NEMC pia wako hapa na TFS wako hapa, tuna mikaa ya aina kubwa mbili.
Kwenye nini?
Tuna mkaa uliokatwa kwa kibali maalum ama uliochomwa na miti yake imekatwa kwa kibali maalum, lakini tuna mikaa ambayo haina vibali.
Kwenye Mwanga, mwanga ndo.
Ni vigumu sana mkuu wa mkoa kutambua mkaa wenye kibali na mkaa usio na kibali. Lakini nachoweza kusema kwenye hadhara hii, masuala ya kuzuia ukataji wa miti yanapaswa kuwa ya pamoja. Dar es Salaam ni soko la mkaa na sisi hatuna miti ya kukata ili uwe mkaa. Kwa nitoe rai pia kwamba ni muda mwafaka wa kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja na kutoa elimu kwa wananchi wetu ili kuhakikisha kwamba wakati miti huko inakotoka na Dar es Salaam pia tunakuwa ni wadau wakubwa wa nishati safi ambayo itatumika kwa wananchi wetu. Lakini jambo la pili, ili kuzuia hili, hapa tuna wataalamu mbalimbali wa mazingira katika halmashauri zetu. Sijaona hata kidogo ubunifu wa kuwasaidia wananchi kuweza kutumia nishati mbadala.
Kumekuwa
Kweli tuna gesi, tuna umeme, lakini inawezekana pia kuna nishati nyingine nje na ukataji wa miti. Kwa nitoe rai kwa wadau wote wa mazingira kuwa wabunifu ili kusaidia wananchi kuweza kuwa na nishati mbadala wanayoweza kuinunua kirahisi. Na katika hili pia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa jitihada zako ambazo nimeziona katika wilaya hii, nitoe ofa kwamba muda sio mrefu nitaomba unipatie akina mama wanaotoka kwenye mazingira kweli ya kipato kidogo, angalau 300 watakaoungana na watu wengine.
hapo hapo chini. Sauti
Na hii ofa niitoe pia kwa madiwani wa viti maalum na madiwani wote wa kata.
Tunaona sauti na
Katika wilaya zetu nitatoa listi, nitahitaji angalau watu 300 300 kutoka kwenye kila wilaya ambao ofisi ya mkuu wa mkoa itainjinia kuwapatia mitungi ya gesi na kuwapa elimu kuhusiana na matumizi bora ya nishati safi.
sauti wewe unaona umenoga leo.
Lakini hii yote ni kwa sababu ya jitihada kubwa ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameianzisha.
Unajua
Wengi wanaweza kuhisi kwamba Mheshimiwa Rais anawaonea wakazi na Watanzania kwa ujumla kwa kutaka tumie gesi ambayo ni bei ya ghali. Lakini ukweli usiopingika kwamba Mheshimiwa Rais anajali afya zetu, kwa sababu matumizi ya mikaa na nishati chafu mara nyingi na athari kubwa sana katika afya ya mwanadamu.
wote naitumia ndio inauliza bwana. Wewe Kipeo umetingisha
Na kwa mantikio tuichukue positive kwamba Mheshimiwa Rais wetu anajali kizazi cha leo na kizazi cha kesho kwa maslahi mapana ya maendeleo endelevu ya taifa letu.
support. Hamna kitu hapo.
Kwa hiyo tutumie nishati safi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini tutumie nishati safi ili nasi tuweze kuwa na maisha marefu.